Serikali mkoani Mwanza imeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria watu watakaothibitika kuwapiga madaktari na wauguzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya hadi mkoa kwa kubeza huduma zinazotolewa na wataalamu wa sekta ya afya. Henry Kavirondo kutoka Mwanza, Tanzania ametuandalia taarifa zaidi.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella hapa anatumia fursa ya makabidhiano ya msaada wa vyandarua na mashuka kutoka Shirika la Taifa la Bima ya Afya NHIF kwa ajili ya hospitali ya wilaya Nyamagana kutoa onyo dhidi ya vitendo hivyo.
Kutaka kumpiga mtoa huduma, hiyo mimi sitetei. Hilo ni jinai tu. Awe anaumwa awe mzima, haruhusiwi. Labda kama kitabibu amethibitika kwamba ana tatizo la akili. Lakini kawaida tu hivi mtu anajisikia homa.
Hatua hiyo ilipokamilika, akapokea taarifa ya upatikanaji wa dawa katika hospitali hiyo kutoka kwa meneja wa bohari ya dawa kanda ya Ziwa Victor Sungusia, akidai kuwa hospitali hiyo haikabiliwi na ukosefu wa dawa, jambo lililomlazimu Mongella kwenda wodini kujiridhisha na taarifa hiyo.
Utaratibu unataka kila tunapohudumia tumwambie mteja ni nini amekosa, ili aangalie utaratibu mwingine wa kupata kutoka kwenye vyanzo vyake vya mapato. Kwa hiyo tukampa hii ya kwanza.
Sio kwenye hela mlizokuwa nazo nyinyi.
Ngoja labda nimalize kwanza, alafu tutaanza kudiscuss kwa vyanzo vyake vya mapato. Kwa hiyo oda ya kwanza tukatoa milioni 20.
Nataka kuthibitisha tu. Kama hamna diclofenac injection. Sawa, kwa nini hamna? Mbona diclofenac injection? Unajua hii ni kutukanisha serikali tu. Hamna chochote mnachofanya hapa zaidi ya kuzalilisha serikali tu.
Kwa pesa tunazopata hatuwezi kununua dawa zote.
Mnapata shilingi ngapi?
Kwa mara ya mwisho tumepata milioni 80 MSD. Lakini tulipoenda tukakuta vifaa tiba ambavyo ni vya thamani ya milioni 20 tu.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni taasisi ya serikali ambayo inawiwa kufanya kila linalowezekana kwa uwezo wake kwa kuwasaidia wananchi wa Tanzania, na kama ilivyozungumzwa awali na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kumeonekana kunahitajika uhitaji wa mashuka.
Baada ya kujionea hali ya upatikanaji wa huduma hospitalini hapa, je, nini msimamo wa serikali juu ya swala hilo?
DMO mkurugenzi, tukutane ofisini, DC tukutane ofisini na meya. Tukutane ofisini na huyo mtu wa MSD tumalize hili swala. Maana sasa inakuwa kiini macho hii. Jana kafoka pale, si tukafikiria hawatumalizia tatizo letu, kumbe ni kichekesho tu. Hamna lolote la maana.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.